Je, tunaamiliana aje na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Katika swala zetu twaswali itakavyo, twafanya mambo ambayo kwamba tumeamrishwa na twakosa kufanya mambo ambayo kwamba tumekatazwa. Ama kigawanyo cha pili katika husnul khuluq, tabia njema, na husnul khuluq ma'a nas, ni tabia njema ya kuamiliana na watu, iwe ni Waislamu iwe si Waislamu, tuamiliana aje na watu katika mujtama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ulil wafa, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wazidna ya maulana hubban fihi bijahihi indaka farrij anna ma nahnu fihi. Ilahana nas'aluka la radd alqada bal nas'aluka lutfan fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran tayyiban mubarakan fihi wa ala kulli halin ya arhamar rahimin. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi ile ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kunijalia mimi na wewe kuwa ni wenye kufika katika siku hii tukufu, nayo ni siku ya Ijumaa, ikiwa ni Ijumaa ya mwisho katika mwaka wa Kiislamu Hijiria mwaka wa 1445. Basi ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuwa ni wenye kukaa mwaka mzima katika huu mwaka wa Kiislamu bila kupata matatizo yote. Twafaa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ama katika khutba yetu ya leo tutakuwa ni wenye kuzungumzia husnul khuluq, tabia njema. Tunavyojua katika mujtama wa sasa, kitu kikubwa ambacho kwamba kimeweza kukosekana katika jamii ni tabia njema. Iwe ni tabia kwa wazee, iwe ni tabia kwa vijana, iwe ni tabia kwa kina mama, au iwe ni tabia kwa wasichana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye kielelezo chema ambacho kwamba Bwana ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kutujalia katika dunia hii ili tuweze kufuata yale mambo ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyafanya. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani amesema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhirah wa dhakara Allaha kathira. Hakika amekuwa kwenu nyinyi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kutuzungumzia mimi na wewe tuliokuwa katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mojawapo mwa umma ambazo kwamba ni bora kuliko umma ambazo kwamba zilipita. Ndio maana yake Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam akawa ni mwenye kutamani kuwa katika umma huu, kwani kuntum khaira ummati. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaweza kuniambia mimi na wewe tumo katika umma bora. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye kielelezo chema na ndiye kiegezo chema cha kumfuata, wala si kitu kingine chochote cha kufuata. Allah subhanahu wa ta'ala akizungumzia katika tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaweza kusema katika sura Nun, anaposema Allah subhanahu wa ta'ala, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye ambaye kwamba yuko juu na ndiye ambaye kwamba ni zaidi mwa aliyekuwa na tabia, iwe ni tabia baina yake na watu wake wa nyumbani, iwe ni tabia baina yake na majirani zake, Iwe ni tabia baina yake na wasiokuwa Waislamu, iwe ni tabia na yeye waliokuwa katika naye katika kueneza dawa. Ndio manake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa ni wenye kutunasihi na akawa ni wenye kutuamrisha kwa ajili ya tabia njema. Hadithi iliyopokelewa na Imamu Abu Huraira radhiallahu anhu anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake anaweza kutuambia mimi na wewe, ittaqillaha haithuma kunta, mche Mungu subhanahu wa ta'ala popote utakapokuwa. Watbi'i sayyi'ata alhasana, na ufuatishe kila ambacho kwamba wafanya ovu, kila mabaya ambayo kwamba wayafanya ifuatishe na mema. Wa khali tamhuha, itakuwa ile jambo jema ambayo kwamba umeweza kuifanya itaweza ni kuiondoa ile maovu ambayo kwamba utakuwa umeyafanya. Ittaqillaha haithuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hiki kifungu cha mwisho anaweza kutufundisha namna ya kukaa na watu. Anatuambia wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, na utangamane na watu wale ambao kwamba ni Waislamu, wale ambao kwamba si Waislamu, bikhuluqin hasan, kwa tabia njema. Je, jiulize wewe uliokuwa hapo wanisikiza, je, waamiliaje na watu katika umma? Je, majirani zako waamiliana aje nao? Watu wako wa nyumbani wawafanyia tabia gani ambayo kwamba kesho siku ya Kiyama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utakuwa na uwezo wa kusema ya Rabbi, nilifanyia jamaa yangu hii, nilifanyia jirani yangu hii, nilifanyia watu wa mji wenzangu katika jambo hili. Allah Subhanahu wa Ta'ala hatakuwa ni mwenye kukudhulumu ila isipokuwa kwa yale mambo ambayo kwamba umedhulumu nayo nafsi yako. Katika khulqul hasan, katika tabia njema imegawanyika katika sampuli mbili. Sampuli ya kwanza ni khuluqun hasan ma'a Allahi azza wa jalla, ni tabia njema yako wewe mwanadamu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa nayo an ta'lama anna kulla ma yakunu minka yujibu udhran, nujue ya kwamba kila ambacho kwamba yafanyika kwako wewe, yatendeka kwako wewe kupitia watu wengine, udhran, yujibu udhran, yafaa kuwa na udhur. Leo katika mujtama, mathalan, mtu amekuja akakufanyia maovu, mtu amekuja akakudhulumu, mtu amekuja akakutukana, mpe udhuru, mpe udhuru. Hujui kwa nini alifanya jambo kama lile. Ndio ikatokea katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliingia mlevi msikitini, kisha akaenda katika pembe ya msikiti akaweza kukojoa. Basi maswahaba wakakuwa ni wenye ukali, ni wenye ukali. Kwa nini ya Rasulullah waweza kumruhusu huyu mlevi aje katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akakuwa ni mwenye kuinajisi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutufundisha tabia njema, akawaambia maswahaba zake, mwateni amalize, mwacheni amalize, kwani yeye amekuwa ni mwenye kufanya jambo lile pasina kujua. Ndo katika mujtama umefanyikiwa na jambo lolote kupitia mwanadamu mwenzako, wafaa kumpa udhuru, usimkemee wala usimtatulie wala ukamhukumu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu amekuja akakutukana ukamwambia na wewe pia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha tabia ya kuwa tukifanyikiwa kitu, ikiwa tumetendekewa na kitu kupitia wanadamu wenzetu, tuwe ni wenye kuwapa udhuru, nayo ni husnul khuluq ma'a Allahi azza wa jalla. Wa anna kulla ma ya'ti min Allahi yujibu shukran, na kile ambacho kwamba wafanyiwa au yakuja kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yujibu shukran, yafaa tushukuru. Ni wangapi katika sisi tumeweza kupewa neema na Allah Subhanahu wa Ta'ala na wala hatujamrudishia shukrani? Ni wangapi katika sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala Ameweza kututatulia matatizo yetu na hatujaweza kumpa shukurani. Nikatokea katika kisa cha Sayyidina Jibril alayhi salatu wassalam, akawatokea mabwana watatu. Mabwana kama hawa walikuwa miongoni mwao kuna mtu ambaye kwamba alizaliwa na akakulia na kisha akakaa bila nywele, maana alikuwa kipara maisha yake yote. Na bwana wa pili alikuwa ni mtu ambaye kwamba ako na ugonjwa wa ngozi, leprosy. Na kuna bwana watatu ambaye kwamba katika hawa mabwana watatu yeye ndiye ambaye kwamba alifaulu kutoka kwa mtihani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, naye alikuwa kipofu. Sayyidina Jibril aliwajia mabwana hawa watatu wakiwa hawana chochote, kila mtu ako na magonjwa yake na wala hawana mwelekeo katika maisha. Sayyidina Jibril basi akaja kwa bwana wa kwanza ambaye kwamba alikuwa ni kipara. Bwana kama huyu Sayyidina Jibril akamuuliza, je, ungependa nikufanyie nini? Je, katika umma au je katika maisha yako ungependa wewe nikufanyie nini? Basi bwana kama huyu akamwambia Sayyidina Jibril alayhi salatu wassalam, kitu cha kwanza ambacho kwamba ningependa unifanyie ni unipe nywele, unijalie mimi niwe na nywele. Kisha akamwambia, wataka kitu gani kingine? Akamwambia, basi nijalie mimi niwe na mali. Basi ikiwa ni mtihani wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kupitia kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, Sayyidina Jibril akaweza kumshika kichwa chake bwana yule, kisha akampa nywele. Kisha kwa idhini na taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bwana kama yule akaweza kuwa na mwenye mali. Mali ambayo kwamba alipewa ilikuwa ni ngamia ambaye kwamba ana mimba. Baada ya miaka ikawa ng'ombe kama yule akazaa, kisha akawa na ng'ombe wengi ambayo kwamba ikamsababishia yeye kuwa na mali. Tuangalie bwana wa pili ambaye kwamba alikuwa na ugonjwa wa ngozi. Sayyidina Jibril alipoenda kwake akamuuliza yale maswali aliyomuuliza yule bwana wa kwanza ambaye kwamba alikuwa ni kipara. Je, ungependa nikufanyie nini? Bwana kama yule akasema, ningependa ngozi yangu iwe laini, kisha baada hapo nikufanyie nini? Kitu cha pili akaomba pia apate mali. Mali aliyopewa na Sayyidina Jibril alayhi salatu wassalam ilikuwa ni mbuzi ambaye kwamba alikuwa na mtoto. Mbuzi ambaye kwamba alikuwa na mtoto. Baada ya muda ikawa mbuzi wale wamekuwa wengi, na baada ya muda ikawa bwana kama yule alikuwa ni fukara, lakini ni mtihani wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunafaa kujiuliza katika kisa kama hii, tumemshukuru Allah kwa lipi? Bwana watatu ambaye kwamba alikuwa ni kipofu akajiliwa na Sayyidina Jibril. Sayyidina Jibril akamuuliza, ungependa nikufanyie nini? Kitu cha kwanza bwana yule akasema, ningependa mimi unijalie macho niweze kuona. Basi kupitia kwa taufiki ya Allah, Sayyidina Jibril akamtufia kwenye jicho lake au kwenye macho yake akapata kuona. Kisha Sayyidina Jibril akamjalia bwana kama yule kuwa ni mwenye ngamia ambaye kwamba pia alikuwa na mimba. Ikapita miaka, bwana kama yule akapata utajiri wake kupitia kuzaliwa kwa mangamia ambazo kwamba zilikuwa. Basi imepita miaka, Sayyidina Jibril akarudi kwa mabwana kama hawa. Akaenda kwa yule bwana wa kwanza ambaye kwamba alikuwa ni kipara. Ameenda mithili, mara ya kwanza ameenda ni kama ni tajiri, mara ya pili ameenda kama ni mpita njia ambaye kwamba amekatikiwa na safari, hana chochote wala hana mali. Akamwendea bwana yule wa kwanza akamwambia, mimi ningependa unijalie au unisaidie na ng'ombe mmoja kwa jina ya yule ambaye kwamba alikupea ng'ombe kama hawa. Bwana yule ambao kwamba katika sisi, katika mujtama wa sasa ni wengi katika sisi, akakashifu, akakana, akasema mimi sina mali ambayo kwamba nilijaliwa na mtu yoyote. Mimi mali ambayo kwamba niko nayo niliitafuta na kisha nikaifanyia kazi na nikafika mahali ambapo kwamba nimefika.
Tunaona shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bwana kama huyu hana. Kwa nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala alimtumia Sayyidina Jibril. Sayyidina Jibril ndiye ambaye kwamba alitumwa na Allah kumpa bwana kama yule mali, ikiwa atakuwa ni mwenye kukumbuka yale Allah Subhanahu wa Ta'ala amemfanyia, atakuwa ni mwenye kutoa. Lakini ikawa ni kinyume, bwana kama yule akawa ni mwenye kukhalifu na kukana ya kuwa mali kama ile hajapata kutoka kwa mtu yote, bali alirithi kutoka kwa mababu zake. Twende katika mtu wa pili ambaye kwamba alikuwa na ugonjwa wa ngozi. Bwana kama huyu maswali aliyoulizwa ni kama yale yale aliyoulizwa yule wa kipara. Sayyidina Jibril akamwambia, na shida, nakatikiwa na safari, ningependa unijalie mbuzi mmoja ili iweze kunikimu katika safari yangu hii. Yule bwana akakana kama yule wa kwanza, akasema mimi sijapata mali hii kupitia kwa mtu yoyote, nimerithi kwa mababu zangu ambao kwamba walinirithisha mali kama hii. Kisa ambacho kwamba twakisoma kiko katika bwana huyu wa tatu ambaye kwamba alikuwa ni kipofu. Sayyidina Jibril alipofika kwa bwana huyu wa tatu akamwambia, nakatikiwa na safari na ningependa unijalie ngamia mmoja ili iweze kunikimu katika safari yangu. Bwana kama huyu anakumbuka maisha ambayo kwamba alikuwa ya zamani anayapitia. Basi akamwambia, chukua utakacho, kwani mali kama hii nimepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndiye ambaye kwamba anaitaka. Basi akatoa mali kama ile kwa ajili ya kukumbuka shukrani au kwa ajili ya kushukuru yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alimjalia. Hii inatufunza husnul khuluq ma Allah. Je, tunaamiliana aje na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Katika swala zetu twaswali itakavyo, twafanya mambo ambayo kwamba tumeamrishwa na twakosa kufanya mambo ambayo kwamba tumekatazwa. Ama kigawanyo cha pili katika husnul khuluq, tabia njema, na husnul khuluq ma'a nas, ni tabia njema ya kuamiliana na watu, iwe ni Waislamu iwe si Waislamu, tuamiliana aje na watu katika mujtama. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni ahsanu nasi khalqan wa khuluqan, alikuwa ni mzuri zaidi wa watu katika umma wake ambao kwamba ni mimi na wewe. Katika zama zake alikuwa ni mzuri zaidi wa tabia, khalqan kwa maumbile, wa khuluqan na tabia. Wa kana sallallahu alayhi wasallam khuluquhu alquran, na alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tabia yake ni Quran. Anafanya yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamwamrisha na anakosa kufanya yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemkataza. Siku moja Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu anamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, wama husnul khuluq, na ni nini hii tabia njema? Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutufunza mimi na wewe umma ambao kwamba ulikuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akasema tasil man qata'aka, muunge yule ambaye kwamba anakukata, muunge yule ambaye kwamba anakukata, bimaana muunge yule ambaye kwamba anakukana katika jamii. Ikiwa ni mtu umekosana na yeye, wewe kuwa mzuri kwake yeye kwa tabia, mfuate. Ndugu yangu, naomba msamaha kwa kuwa nimefanya hili na hili na hili, naomba msamaha. Hiyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufunza. Wata'fu amman dhalamaka, na umsamehe yule ambaye kwamba atakuwa amekudhulumu. Yule ambaye kwamba amekudhulumu uwe ni mwenye kumsamehe. Hii ni tabia ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha. Na ya mwisho, watu'ti man haramaka, na umpe yule ambaye kwamba amekunyima. Umeenda uko na shida, ukamwendea mtu fulani akakuwa ni mwenye kukunyima. Ikiwa baada ya miaka au masiku Allah Subhanahu wa Ta'ala akakujalia wewe ni mwenye mali, basi ikiwa atakuja yeye shida imempata, basi wewe msaidie. Ni khuluqul hasan, ni tabia njema ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake anasema, ma min shay'in athqalu fi mizani almu'mini yawm alqiyamati illa bihusni alkhuluq, haitokuwa ama hakuna kitu ambacho kwamba ni kizito zaidi kwa mizani ya mwanadamu yauma alqiyamati, siku ya kiyama, isipokuwa ni kwa tabia njema. Uswali utakavyo, uswali swala milioni, ikiwa utatoa zaka, toa zaka mamilioni, ikiwa utaenda haji, enda haji kila mara. Lakini ikiwa katika mizani yako, katika amali zako hakuna tabia njema, basi utakuwa ni mwenye kutofaulu. Tukiangalia katika mambo ambayo kwamba tutazipata ikiwa tutakuwa na tabia njema ni mengi, ila nitataja mawili. Jambo la kwanza, anna almu'mina yablugha bihusni alkhuluqi darajata as-saimi alqa'im, ya kwamba muumini yoyote yule atafikia kiwango akiwa na tabia nzuri, kiwango au daraja yule ambaye kwamba amefunga kisha akasimama usiku mzima kwa ajili ya ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama qala sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, innal mu'mina la yudrika bihusni alkhuluqi darajata as-saimi alqa'im, hakika ya muumini atapata siku ya kiyama bihusni alkhuluqi, kwa tabia njema, darajata as-saimi alqa'im, daraja yule ambaye kwamba amefunga mchana mzima kisha akasimama usiku mzima kwa ajili ya ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii yatufundisha fadhila na ubora na matunda ambayo kwamba tutayapata ikiwa tutakuwa na tabia njema. Jambo la pili, an husulul barakati fi diyari wal a'mar, ni kupata baraka ndani ya majumba na katika umri wako. Imepokewa na Nana Aisha radhiallahu ta'ala anha kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, innahu man u'tiya hadhuhu fi rifq min ar-rifqi, hakika yule ambaye kwamba atapata hadhi yake kutokamana na upole wake, faqad u'tiya hadhuhu min ad-dunya wal akhirah, hakika mtu kama yule atakuwa ni mwenye kupata hadhi yake akiwa duniani na kisha kesho ya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa na hadhi ya juu. Wasilati rahimi, na akaunga uzao. Kuunga uzao bimaana wewe uhusiano baina yako wewe na jamaa yako au familia yako ni nzuri. Wa husnul khuluqi, na tabia njema. Wa husnul jiwari, na ujirani mwema. Je, mimi na wewe au katika mujtama wa sasa tuamiliana aje na majirani zetu? Iwe ni Waislamu isiwe ni Waislamu, tuamiliana nao kivipi? Katika kisa cha jirani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba alikuwa kila siku akifagia asubuhi anaweka uchafu kando ya nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi hakuwa ni mwenye kumtolea ukali, hakuwa ni mwenye kumtukana, bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuonyesha utukufu wa tabia alikuwa ni mwenye kuondoa uchafu kama ule. Na ilipofika siku ya jirani kama yule kuwa mgonjwa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kumtembelea. Hakuangalia yale ambayo kwamba jirani kama yule alikuwa akimfanyia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha namna ya kukaa na majirani, namna ya kukaa na majirani waliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Yaamurani ad-diyar, zinaamrisha au zinapa imara nyumba zetu tukiwa na tabia njema, au tabia njema ikiweza katika kupatikana katika majumba zetu, nyumba zetu zinapata baraka. Saizi nyumba yako haina chakula, huna watoto, tabu za kuandama, ni tabia ambayo kwamba uko nayo. Ukiweza kubadilisha tabia uko nayo, Mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na watu ambao kwamba unakaa nao katika jamii, nyumba yako itaweza kupata baraka. Na mwisho katika ubora, wazidani fil umri, na kuwa na tabia njema kwa Waislamu wenzako na majirani ya kufanya wewe kuwa na umri zaidi, utaishi miaka mirefu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupea taufik ya kuishi miaka mingi. Hii ni matunda ambayo kwamba tunapata ikiwa tutakuwa na wenye kujipamba na tabia njema katika maisha yetu. Qala shair, mshairi anasema, ala inna akhlaqa rijali wa innamat fa arba'atun minha tafuqu ala alkulli waqarun bila kibrin wa safhun bila adha wajudun bila mannin wa hilmun bila dhullin. Katika tabia ambazo kwamba wanadamu wanafaa kujipamba nazo ni manne. Ikiwa yatazidi basi kuna hizi tabia nne ambazo kwamba zitaweza ni kushinda zile tabia zingine. Waqarun bila kibrin, ni mtu kuwa mpole bila kiburi. Wewe katika jamii unafahamika, huna matatizo yote na mtu, huna chuki baina yako na mwenzako. Hii ni sifa ambayo kwamba twafaa tujipambe nayo. Bila kibri, bila kuwa na kiburi. Wasafhun bila adha, mtu amekukosea akaja kukuomba msamaha, basi we msamehe bila adha, bila kuudhiana. Nakusamehe, Mungu akusaidie katika maisha. Utakuwa umemuudhi, kubali na kubali, ndugu yangu umenikosea, na ni upungufu wa kibinadamu. Kukosea ni upungufu wa kibinadamu. Basi mtu akuja kwako kukuomba msamaha, msamehe. Na sifa ya tatu, wajudin bila mani, na kutoa bila kuzungumza. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweza kukujalia una mali au una pesa, basi itoe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala bila kuzungumza. Watoa, lakini baada ya kutoa waenda kumtangaza uliyempa. Nampa jamaa fulani alikuwa na shida kama hii, akaja kwangu akaniomba, ikawa ni unaharibu ile amali yako. Amali yako inaweza kuporomoka. Basi tujifundisheni tukiwa ni wenye kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuwe ni wenye kuzuia kuzungumza. Unaambiwa ukitoa na mkono wa kulia, iende ikawa mkono wako wa kushoto usijue umetoa. Lakini katika maisha ya sasa tunataka tuonekane sisi ni wenye pesa, sisi ni wenye uwezo wa kusaidiana, hali ya kuwa ni kinyume na yale ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Allah Subhanahu wa Ta'ala wameweza kutukataza. Na sifa ya mwisho, wa hilmu bila adha wa hilmu bila dhulli, na kuwa mpole, kunyenyekea bila dhulin, bila kudhalilishana. Ukue katika swala yako we ni mpole. Mtu akikutukana wewe ni mpole, ukifanyiwa mabaya wewe ni mpole. Ndio ikawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatufundisha katika masiku za kufunga, ikiwa mtu atakuja kuwa ni mwenye kukutukana, tunafundishwa useme nini? Inni saim, mimi nimefunga. Hii ndo namna ya kuamiliana na wale ambao kwamba watakufanyia mabaya. Nikimalizia, kuna kisa au maneno yanatumika mara mingi tukiambiwa chumvi hutumika kutengeneza vitu. Ikiwa chumvi kama ile itaharibika, je, ni nani atakayeweza kukitengeneza? Bimaana katika mujtama wa sasa tunajua maamrisho na adabu kwa watoto yanaanza nyumbani. Ikiwa nyumbani atakosa maadili mema, je, nje kwa jamii atakuwa na tabia njema? Ikiwa wazazi ni wenye watakuwa kwenda kinyume na yale Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha, je, mtoto kama yule ataweza kuyafuata? Ndio inafikia hadi wazee wanalaumu vijana. Vijana wa siku hizi hawana adabu, wakipata wazee hawasalimii, hawaswali. Je, wewe mzee ukiwa unakosa kuswali, watarajiaje kijana wako aweze kuswali? Ikiwa humwamrishi aweze kuswali, Watarajiaje kijana kama yule aje kuswali? Siku hizi tabia ya vijana na wazee ni sawa. Wazee zamani walikuwa wakivaa kanzu kila mara. Siku hizi watu wajue kuamiliana na wenzao, watu wajue kuamiliana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukijaliwa kuwa ni mwenye kupata riziki, kumbuka aliyekupa riziki kama ile ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka hapa nitakoma. Ikiwa nimepata ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa nimekosa ni kawaida ya binadamu kukosea, na ikiwa nimesema yale ambayo kwamba hayajamridhisha yote, basi naomba msamaha. Mpaka hapa tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma kama ahsanta khalqana fahassin khulqana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.